Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo na si kingine kubwa zaidi ni mara tu baada ya Simba Sports jana kuqualify robo finali. Anaingia kibabe kabisa huku ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Constantine ndani ya dimba la Mkapa. Mechi tunaona ilikuwa ni tough. Walitangulizwa goli moja na Bravos na hivyo Ateba kurudisha goli na kuwaweka salama kabisa. Tunasema wamekaa mikono salama Simba Sports Club. Leo hii mapema kabisa nimeamka na Dr. Mohamed hapa tuzungumze michezo, atuambie jana ametazama mchezo wa namna gani vipi, lakini pia saizi tunachoanza kuzungumza ni kufika nusu finali. Safari anaiona maana walisha qualify. Dr. Mohamed, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi mzima, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Tumekutana tena, tuseme alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Safi kabisa, mambo yanakwenda, ni mwaka mpya, mwaka 2025. We have a new hope. Matumaini ni makubwa na kikubwa zaidi, jana Simba Sports Club ndio wamekuwa timu ya kwanza kwa Tanzania qualify kwenda kwa robo finali ya CAF Confederation Cup, maana yake kombe la shirikisho barani Afrika, tukiwa tuna mchezo mkononi mmoja, tofauti na zamani misimu mitatu mpaka minne nyuma Simba tuseme zaidi ya qualification 4 mpaka 5 Simba tulikuwa tuna qualify kwenye mechi moja ya mwisho, yani mechi ya mwisho, unaelewa.
Mechi ya mwisho.
Lakini this time around unaona kwamba tuna qualify, tuna mechi moja mkononi, maana yake kuna kitu kimeongezeka kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids.
Do or die.
Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi.
Mbona mashabiki walikuwa wanauliza Dr. Mohamed yuko wapi? Sija kama ametekwa huko.
Hapana, nilikuwa likizo. Unajua maana ya likizo, maana yake ni kuacha kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinachokufanya mpaka wewe sweat na kurelax kabisa, maana yake kutuliza akili, mwili na mindset ikae sawa, ndio maana ya likizo. Kwa hiyo nilihitaji nipate nafasi, nilihitaji nipate space na muda wa mimi kukaa na familia yangu, yes, ku exhaust, nimetoka wapi, nipo wapi, naelekea wapi, lakini pia nijitathmini, yes, mwenendo nao uko sahihi au sio sahihi, lakini pia shughuli ninazozifanya maanake za kiuchumi pia nazo natakiwa zifanyie tathmini kwa kipindi chote cha mwaka mzima, zimefikia wapi, uwekezaji uliofanya umezalisha matunda kiasi gani, kwa nini umekwama, kwa nini hujaendelea zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji muda sana, ukae utulize akili, ukae na familia yako, mwisho wa mwaka uenjoy, lakini wakati huo utathmini namna ya kupata tunasema new chapter mwaka unaokuja, lakini pia una generate nguvu mpya au nishati mpya, akili mpya, mindset mpya, ili mwaka 2025 ukiingia basi unaingia kwa spidi kubwa. Hicho ndicho ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo nilipumzika social media, nikapumzika kufanya interview, nikapumzika kila kitu, kufanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mimi na familia yangu kukaa, kuweka mambo sawa, kukaa karibu na familia, kufanya ibada, kumshukuru Mungu na mambo mengine hayo. Na ndio maana nilikuwa sipatikani. Sasa nimerudi sasa mjini, nina nguvu mpya, nina ari mpya, energy mpya, mindset mpya, mawazo mapya, mipango mingine tofauti. Kwa hiyo ndio maisha ya mwanadamu yanavyohitaji.
Okay, sawa. Tuzungumze sasa michezo. Tuanzie na mchezo wa jana pale Angola. Umetazama bila shaka ukiwepo Dar es Salaam kwenye runinga. Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako? Dakika 90 zilikuwa za moto ama ni ilikuwa kawaida?
Ulikuwa ni mchezo mgumu na sio mchezo mwepesi kwa timu ambazo zote zina nafasi ya kuqualify. Ukiwaangalia Bravo FC namna ambavyo wanacheza nyumbani, hii design ndio mechi yao ya kwanza kukosa matokeo chanya, matokeo ambayo wameyatarajia. Michezo yake miwili dhidi ya Constantine wameshinda bao 3-2 na dhidi ya CX Function pia wameshinda bao 3-2. Unawaona walivyo bora wakiwa ni ardhi yao ya nyumbani ya Angola, maana yake ni timu sio ya kuibeza. Mechi yake ya mwisho ya nyumbani ambayo ni ya jana dhidi ya Simba wanatoa draw. Maana yake hao watu wana ubora, ni timu ambayo ilikuwa na nafasi pia ya kuweza kufanikiwa qualify kwenda kwa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye maeneo mengi ya uwanja, kuna eneo la kiungo, kuna eneo la kuzuia, eneo la kupress mbele, na wakapata goli mapema kabisa. Unaona kabisa hao walikuwa wanataka mchezo, na kama Simba Mwalimu Fadlu Davids asingefanya tactical approach tofauti ya kubadilika kipindi cha pili, maana yake tunaweza tulikuwa tunazungumza habari nyingine sasa hivi. Tumshukuru Mwalimu Davids ambaye alikuja na mfumo wa Gegenpressing. Do you know Gegenpressing?
Yeah, I know.
Yes. Gegenpressing hii ni German terminology ambayo ina translate counter to press, counter attack to press.
Ambayo tunasema kwamba when the team losing ball, it is immediately react to restore, to bring ball back. Yaani timu ikipoteza mpira au ikilose possession, ina react haraka kurudisha mpira mikononi mwake. Hiyo ndio gegenpressing. Hii ni mfumo ambao uligunduliwa kule German na makocha wakubwa duniani kama Jurgen Klopp wanapenda kuutumia, ambao unakuwa na core principles zaidi ya 3 mpaka 4. Kuna hiyo immediate pressure, kumtengenezea pressure adui yako akiwa na mpira ili aweze kufanya makosa kujirudia, uchukue tena mpira. Lakini pia tunasema compactness, kutengeneza kuto kuruhusu space between wewe na pair yako ambayo mmetengeneza. Kama ni eneo la kiungo defensive midfielder, mnakuwa compactness, hamruhusu space ya adui kupitisha mpira. Lakini kuna hiyo tunasema baada hapo less defense, namna ambavyo mnatengeneza umbo zuri mkiwa without ball off possession, mkiwa hamna mpira, mnarudi haraka kuzuia mashimo, kuzuia space, na hatimaye mnachukua mpira, mnafuata na build up phase, mnaendelea. Hiyo ndio tunasema gegenpressing ambao alifanya Mwalimu Fadlu jana kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi. Mfumo wa 3 4 2 1 ndio ambao ulitupa shape nzuri. Yaani ilikuwa ni 3 4 2 1 ndio mfumo ambao alitumia jana mwalimu, tofauti na mechi iliyopita ambayo alitumia 3 5 1 1. Unaelewa? Ndio mfumo ambao alitumia jana mwalimu kuhakikisha kwamba anapata matokeo walau alama moja ya kumwezesha kuandika historia la Simba kwenda kwa robo finali. Simba tumeshazoea maisha ya robo finali, lakini yeye na Simba alikuwa hajaipeleka robo finali. Kwa ndo mara ya kwanza anakuja kama kocha wa Simba anaipeleka robo finali ya kombe la shirikisho ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini ukiangalia tulitengeneza nafasi nyingi sana jana. By overview first half tulikuwa tuna mashuti 15. Nzuri. Mashuti 15 ila yaliyolenga goli yalikuwa mashuti 4. Unanielewa? Kibu Dennis alikuwa na chance tatu amekosa za wazi.
Ilikuwa siku nzuri kwa Simba.
Alipiga miamba mara mbili kama unakumbuka, na moja ya off ya open akaweza kukosa. Unaelewa? Lakini Leonel Ateba alikosa nafasi mbili. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kufanyaje? Kuzitumia. Tungetumia nafasi hata nusu yake tu ya nafasi ambayo tumetengeneza kwenye first half, ina maana Simba alikuwa na bao 4 au 3 kwenye kipindi cha kwanza. Unanielewa? Unaona wao nafasi moja, makosa ya Che Malone Fondoh kujirudia yale yale kila siku.
Mchezo wa tatu.
Tunasema ni mchezo wa 5.
Ni mchezo wa tatu. Wa tatu kwa klabu bingwa.
Kwa klabu bingwa ni mchezo wa 3.
No, kombe la shirikisho.
Yaani kwa kombe la shirikisho ni mchezo wa 3, lakini overall ni michezo 6 sasa pamoja na ligi kuu.
Ni inaonyesha ni kujiamini sana.
Hapana, mimi niseme tu, na unajua huwa nikiongea kwa Dr. Mo kuna wengine wanatafasiri vibaya. Lakini ukiangalia tunasema kosa ni kosa sio kosa, ila paka limerudiwa, si ndio? Yes. Umeelewa? Kosa sio kosa lakini paka limerudiwa. Sasa ukiangalia namna ambavyo Che Malone Fondoh ambavyo yeye anatengeneza makosa kwenye eneo la mwisho, unajua yeye ndo mchezaji wa mwisho, center half. Center half ukipita ni kamba, kwa sababu tunasema kuna zile line za defensive, line of defensive ziko tatu. Kuna line 1 ambayo kuna eneo la midfield, eneo la kiungo, lakini kuna line 2 ambayo juu yake inakuwa namba 4 akipea na wale mabeki fullback wa kulia na kushoto, hiyo line 2. Line 3 ni mtu wa mwisho ambaye ni center back, ambaye ni center half. Namba 5 akifungwa maana yake ni nyumba inakuwa haina mlango, nyumba inabaki wazi, ina maana ni rahisi kumfikia golikipa. Kwa hiyo center half akipitwa ni kamba. Yeye ni center half lakini anafanya makosa kujirudia kila siku. Amekuwa ni mchezaji ambaye anatoa pass kwa adui na kuhesabia. Mechi ya Ahli Tripoli alifanya makosa zima. Mechi ya Simba na Constantine alitoa pasi kwa adui away, unazuri, adui akashindwa kuitumia, lakini akarudia tena akatoa kichwa, assist ya kichwa, yani akatoa pasi ya kichwa kwa adui, adui akascore goli. Mechi ya Constantine tukaadhibiwa bao 2. Hiyo ni mechi ngapi? Mechi mbili. Mechi ya CS Sfaxien Benjamin Mkapa, dakika za mwanzoni alichukua mpira akatoa kwa adui pasi, wakascore, kitu ambacho kilitufanya mechi iwe ngumu mpaka dakika 90 plus Simba hatujapata ushindi. Ni Che Malone Fondoh. Unanielewa vizuri?
Kuna mechi dhidi ya JKT kama unakumbuka, Che Malone alifanya makosa. Kuna mechi dhidi ya Tabora hapa KMC, Che Malone alifanya the same. Mechi ya jana mwana dhidi ya Bravo, anatoa pasi kwa adui, ana score.
Kama mechi 6 basi.
Kwa ana mechi nyingi ambazo unaweza ukakosea kosa mara ya kwanza, sasa makosa ya kibinadamu. Sasa mara ya pili makosa ya kibinadamu. Lakini mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita with the same mistake, sio makosa ya kibinadamu.
Sasa ni nini haswa anapitia Che Malone au kimemkuta?
Kutakuwa kuna shida nyingine ya ziada. Ndio maana nasema viongozi wa Simba wanatakiwa kukaa, wanaona silipuzie, wanatakiwa wakae na Che Malone Fondoh, wakaa naye wamwexhaust, wajue kuna nini ambacho kinamkumba. Nishasemaga hili swala, lakini watu wakapuzia. Che Malone Fondoh kuna kitu cha ziada ambacho anacho tofauti na hiki ambacho tunakifikiria sisi. Hayo sio makosa ya kibinadamu. Mara sita jana ilikuwa kama tusinge, ina maana asinge equalize ile ndio ya Teba, ilikuwa tumeondoka. Alafu kuna mechi muhimu unafanya makosa kama hayo, ni mtu wa mwisho? Hapana.
Ni kama anakuwa,
Che Malone Fondoh aambiwe, viongozi wa Simba mwambie, viongozi wa Simba wakae naye chini, ana shida gani Che Malone Fondoh?
lakini mimi binafsi naona kama ni kujiamini kunapitiliza.
Kwani wangapi hawajiamini? Ngoma hajiamini.
Yaani unajua ukijiamini kupitiliza.
Of course ni kupitiza, lakini kila siku. Yaani mechi ya jana Cosma, sisi tulikuwa tunashinda bila wao kupata goli hata hili. Kama alibia clean sheet Musa Kamara Pimpin, tulikuwa tunaweza kushinda ile mechi na bila kuruhusu goli hata moja. Makosa yale, na kuna moment nyingine alitaka kuchoma tena jana hiyo hiyo kona. Yes. Kwa maana yake yeye ndio alikuwa anatukaba, yeye ndio amesababisha sisi tukafungwa. Unaelewa? Che Malone. Sasa fikiria tunakwenda kwenye mtoano wa robo finali, ni mechi za home and away. Makosa madogo madogo kama haya unaadhibiwa. Sasa unakutana timu kubwa kama Zamalek, unafanya makosa kama yale.
Unakuweka
Wanakuweka na huwezi kurudisha sababu ni timu kubwa. Tushukuru Mungu tunataka timu ni kubwa, lakini na sisi tunakuwa tunapambana tu kusawazisha makosa. Kwa mfano jana tusingeshinda, ina maana leo asubuhi story nzima ilikuwa ni Che Malone Fondoh. Ina maana makosa yake yamefutika baada ya jana sisi kufanya kuqualify. Unaelewa vizuri? Kwa sisi hatupaswi kupuuzia vitu. Che Malone Fondoh, viongozi wa Simba wanapaswa wakae naye chini wamwambie kuna nini cha ziada ambacho yeye anacho. Kama sio viongozi wa Simba basi technical bench wakae naye chini. Kuna wakati kuna unaona Fadlu anamuita Che Malone Fondoh, anamuita anaongea naye, anamuuliza vipi, tulia. Unaona vizuri? Kwa sababu alikuwa anaona makosa ya wazi. Kingine, eneo letu la ushambuliaji bado linahitaji zaidi.
Jana tunaona Elia Mpanzu Ahoua kama
Elia Mpanzu amecheza vizuri sana, lakini moment nyingi ambazo yeye amezitengeneza hazikuwa na direct impact kwenye kikosi, ambazo zilikuwa ni positive impact. Unaelewa? Alikuwa drive vizuri kuna wide, anaingia ndani, hata mpira ambao amepiga pamoja zilikuwa nyingi on target, lakini ilikuwa haina nguvu sana. Tunahitaji mtu wa kuingia zaidi. Tunahitaji mtu wa kufanya zaidi ya hicho. Kama tunakuwa na timu ambayo we create a lot of chances, chances zaidi ya 20, mashuti 20, chance za wazi 5, chance ambazo za wazi 10 na kitu. Maana yake tunashindwa kutumia hata nusu hizo chance. Maana yake bado kuna eneo la ushambuliaji hatuko vizuri. Kuna eneo la kiungo cha namba 10 cha ushambuliaji pamoja na eneo la central striker, maana yake la finishing. Hiyo ndio shida ambapo ipo pale Simba. Kwa hiyo tujifunze kutumia nafasi. Imekuwa Simba ile ambayo tulikuwa tunacheza nafasi nyingi alafu hatuzitumii. Matokeo yake tunafungwa, tunaanza kulaumiana, tumecheza mpira mwingi, tumecheza nafasi nyingi, hatuzitumii. Nadhani Mwalimu Fadlu ni wakati sasa kuliangalia hili tunakuelekea kwenye robo finali ya CAF Confederation Cup, kuona nini cha kufanya cha ziada kwenye eneo la mwisho la finishing, la umaliziaji. Hapo ndio shida ya Simba ilipo. Nyuma kwenye build up phase kuanzia goalkeeping, Musa Kamara excellent, anafanya vizuri. Build up phase, Shomari Kapombe, Shabalala, Show me the way, Mohamed Hussein pamoja na brother Hamza, fantastic, wanafanya vizuri. Kuja katikati kuna eneo la kiungo, Yusuf Kagoma, marvelous, fantastic. He's a good guy. Anafanya kazi kubwa sana kwa eneo la kiungo. Fabrice Ngoma, he's back. He's new. Amekuwa mpya kabisa namna ambavyo anacheza. Lakini Jean Charles unaona ni mchezaji mzuri, mimi namtaka silent killer. Haendi kama haendi, hatoi kama anatoa. Kuna moment fulani Ana improve siku hadi siku, tofauti na mechi mbili za tatu za nyuma ambazo amecheza. Kwa hiyo shida ambayo naiona sisi ni kwenye eneo la umaliziaji, tuweze kutumia vyema kuweza kupata matokeo, kwa sababu leo Cosmo unakwenda robo finali unakutana labda na RS Berkane. RS Berkane labda unaanzia wewe kwake, anakupiga bao 2. Unakuja Benjamin Mkapa unapoteza nafasi kama hizo, unashinda bao 1. Nani katoka? Tumia chance. Yaani mechi ya jana hata tulikuwa tunaweza kushinda hata goli 10 kwa nafasi ambazo sisi tumetengeneza kama Simba. Takwimu zinaonesha, maana yake bado tunakosa umakini kwenye eneo la nini? La umaliziaji. Tunakosa utulivu kwenye eneo la umaliziaji. Kwa hiyo tuongeze umakini, tuongeze utulivu, lakini tujifunze kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Mimi nadhani Simba bado tunahitaji kiungo mshambuliaji mwingine namba 10 ambaye anaweza kuboresha maeneo hayo yote ambayo mimi nimeangalia. Ukiangalia tu by overview analysis ambayo nimeifanya, mtu ambaye anaweza kuwa ni playmaker ambaye ni deep line playmaker mkubwa mwenye uwezo mkubwa sana wa kuifungua defense ambayo inakuwa ni ngumu. Tuangalie alikuwa anacheza Bravo jana, kuna kipindi walikuwa wanakaa nyuma wengi. Timu ina possess vizuri, inaishia kwenye line ya katikati. Ikifika kwenye zone yao, mpira unarudi kwa sababu watu wako wengi. Kwa hiyo we need attacking midfielder side 10 ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuifungua defense ngumu kama hiyo. Unanielewa? Mwenye maamuzi magumu.
Anajua kuforce.
Yes, anajua kupenetrate, kuforce, kuingia kwenye eneo lao na kuwatengenezea pressure.
Hapo ndo unamkumbuka mchezaji kama Miquissone,
Yes, kama Miquissone uwezo wake, Sako, uwezo wao wote wa kuweza kupenetrate, kuforce.
Sako,
Yaani unajua Gegenpressing imeelezea kila kitu. Zile core principles za Gegenpressing, ukitengeneza immediate pressure kwa wachezaji wa timu pinzani, maana yake rahisi wao kutengeneza makosa. Unanielewa vizuri? Ukitengeneza compactness, maana yake huwezi kupitwa kirahisi. Ukitengeneza rest defense, maana yake eneo lako la ulinzi itakuwa salama. Ukifanya hunting packs, maana yake lazima utakuwa unaweza kuresolve hatari yoyote inayotokea kwenye zone yoyote, zone ya kiungo, zone ya box lako au zone ya mbele, kwa sababu tayari wewe uko complete. Na siku hizi mpira ni mathematics, Cosma. Ndio maana sisi tumefuzu, wenzetu bado wana hali ngumu, wanasubiri mpaka mechi ya mwisho.
calculator zinafanya kazi.
Yes, mechi wao wanasubiri mpaka mechi ya mwisho ndio waone kinakuwaje, lakini sisi wenzetu tumeshaondoka. Kwa hiyo kikubwa tushukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kufuzu. Fadlu Davids kwa mara ya kwanza akiwa kama head coach wa klabu ya Simba ametuonesha uwezo wake na sisi tunampenda, tunamappreciate, tumpongeze Mwalimu Fadlu, tumpe ushirikiano kwa hichi alichokifanya. Timu inakwenda vizuri so far. Niliwaambia watu tuna kikosi kizuri. Kikosi japo ni kipya, lakini kikosi hiki kikipata miaka hii